Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria mpaka mwisho wa dunia. Mwanadamu unahitaji nguvu. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 1 mstari ule wa 8. Pokea nguvu, manake unahitaji kukaa mkao wa kula. Wanaopokea nguvu hii kutoka kwa Mungu ni watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani wanaopokea nguvu hii kutoka kwa Mungu? Yesu akatoa jibu akasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Yaani ni yule ambaye ndani ya nafsi yake anaona kabisa, sipendi kuwa nasema uongo, sipendi kuwa nasengenya, sipendi kuwa nazini, sipendi kuwa na hasira, sipendi kuwa na nguvu na wivu wa kupita kiasi, sipendi mambo ya haya na haya na haya, sipendi pombe, sitaki pombe nitawale, sitaki sigara nitawale. Akishakuwa na nia hiyo, alafu hapo hapo akawa ana imani kwamba Mungu yupo, sawa, lazima uwe na imani kwamba Mungu yupo na atakupa. Sawa. Alafu mtu huyo huyo akawa na imani kwamba Mungu yupo, huyu ndiyo mtu anaye atakayesaidiwa, kwa maana imeandikwa Warumi 11 mstari ule wa 6, pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu, kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba huyu Mungu yupo. Kama mdoli ni Mungu anayefanya kazi, ana uwezo wa kusaidia wale wanaomtafuta. Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba huyu Mungu yupo na anawapa thawabu wale wote wanaomtafuta kwa bidii. Je, unamtafuta Mungu? Unamtafuta Mungu? Ni jambo la msingi ufahamu kwamba hakuna neno ambalo linamshinda Mungu kama kweli una nia ya kumtafuta Mungu. Sasa ukijitegemea wewe mwenyewe utashindwa katika maeneo mbalimbali. Napenda nikwambie kwa video hii fupi, acha kujitegemea wewe mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 25 mstari ule wa 8 utakutana na maneno haya: kwa maana Mungu anao uwezo wa kuangusha na kuinua. Kwa maana Mungu anao uwezo wa kuangusha mtu chini na kumuinua mtu. Ndio hapo tunarudi kwenye maneno ya Yesu, utapokea nguvu za kuinuka, utapaa kama tai. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya sura ya 41, wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai. Hili linaweza likawa la kwako. Usiwe mtu wa kujikatia tamaa. Mungu anakupenda hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili wewe ukimwamini usipotee, bali uwe na nguvu za uzima wa milele. Nguvu hizi zimenisaidia mimi. Nimeona muona Mungu katika maeneo mbalimbali, na napenda nikwambie kwa kumalizia, Mungu anataka kukuongoza ili upate faida. Mungu anataka akuongoze ili upate faida ya kumwamini, ya kumwabudu. Anataka kuongoze. Mungu hataki uende kanisani kwa hasara. Mungu hataki uende kanisani kwa hasara. Ni wajibu wako ufahamu kwamba Mungu anajishughulisha na maisha yako. Shida iliyopo ni kwamba hujamtafuta Mungu, hujatafuta mawazo ya Mungu juu ya hali unayoipitia. Muulize Mungu kwanza, nifanyeje hapa katika Hali hii nifanyeje? Hebu angalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 4. Huyu ni mtu ambaye alimpenda sana Mungu, anasema tutafute shauri kwa Mungu kwanza, usiende kichwa kichwa, kuna hasara. Naomba kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali sana subscribe, follow, kwa maana kuna video nyingine fupi kama hii zitakuja kukuimarisha kiroho, na Mungu akubariki. Asante sana.